Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, DYLAN na Mange wa Kimambi. Moja ya posti ambayo ameiposti dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameiposti picha ya DYLAN akiwa na mama yake kipenzi ambaye ni Hamisa Mobetto. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa DYLAN ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi amekuja na kutusanua akidai ya kwamba tumwage makopakopa kwenye picha hii ya DYLAN, tuone je baba yake leo atamposti. Ikumbukwe Diamond Platnumz hajamposti Tiffah ambaye ni mtoto wake siku ya tarehe 6. Diamond Platnumz hajaposti mpaka leo kumuishi mwanae kipenzi ambaye ni Tiffah. Watu wakaanza kusema huenda amehamia upande wa pili, amehamia upande wa Hamisa. Mwaka huu nadhani ni zamu ya Hamisa mtoto wake kuishiwa na baba yake. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja akasema kwamba mwaga makopakopa, leo ni siku ya kuzaliwa kwa DYLAN, hebu tuone kama baba yake atamposti. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Mwaga makopa makopa ya kutosha hapo kwa DYLAN na Hamisa Mobetto, tuone kama baba yake mzazi mwaka huu atamposti. Akawachia walimwengu waendelee kumwaga makopakopa ya kutosha. Maoni kiukweli ni mengi kinomanoma, makopakopa ni mengi kinomanoma kwenye ukurasa huu wa dada wa taifa. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Je, wewe unazungumzia nini hii kauli ambayo ameizungumza Mange wa Kimambi kwenda kwa Diamond Platnumz? Hiki ni kijembe kwa waliosoma Cuba, nadhani watakuwa wameelewa Mange Kimambi amemaanisha nini, anataka nini kwenye moja ya ujumbe huu. Andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti, utakuwa umetisha kinomanoma. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba alafu nyie viumbe wa ajabu sana, kwani D ambaye ni DYLAN amekaa tumboni kwa baba yake au mama yake hiyo miezi 9, akipostiwa na mama yake inatosha, akiniposti mama jamani inatosha. Jamani mtoto ni wa mama ni wa mama, baba ni kama umeme tu kwenye nyumba, ukiamua kuwaka unawaka, ukiamua kuzima unazima, lakini mama ni kama hewa, ni muhimu sana kwa binadamu, na ukikosa hewa maisha yako hayatakuwa ya furaha complete. Kuna muda utatumia mashine lakini bado utaumia tu. Unaambiwa baba ni kama umeme nyumbani. Ukiamua kuwaka utawaka, ukiamua kuzima utazima, lakini mama ni hewa. Jamani, hewa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, ndo kama ilivyo mama. Moja kwa mujibu wa mdau huyu anadai ya kwamba mama nyumbani, mama kwa mtoto ni kama hewa, lakini baba ni kama umeme, kwa sababu umeme unaweza ukakata na maisha yakaendelea kusonga tu. Moja ya mjumbe ameandika maoni yake hayo. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawezi mposti mtoto wa kusingiziwa hata iweje. Akaweka emoji za kucheka. Hawezi katu katu, hawezi kumposti mtoto wa kusingiziwa hata iweje. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawezi posti hata Tiffah hajamposti, why amposti DYLAN? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba washamkataa mtoto mpaka Mpoki katumwa amtangaze. Yani familia ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz mwenyewe, achana na familia, Diamond Platnumz mwenyewe unaambiwa ameshamkataa. Kwa hiyo akishamkataa Diamond Platnumz, familia haiwezi kukubali hata siku moja. Kwa DYLAN hayupo kwenye ukoo wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday to him, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Unajua makopakopa ya kutosha. Lakini huyu alimwaga makopakopa yake kama Mange Kimambi alivyodai, happy birthday DYLAN. Huyu akaweka emoji za fire, huyu akasema happy birthday DYLAN, happy birthday, happy birthday DYLAN. Mwenyezi Mungu atamlinda tu na atakuja kuwa mtu mkubwa, atawashangaza ulimwengu. Unaambiwa DYLAN Mwenyezi Mungu atamlinda na atakuja kuwa mtu mkubwa na maarufu na ataushangaza ulimwengu. Acha tumwombee dua jamani, na sisi tuwepo ili tuone DYLAN anakuja kutushangazaje. Lakini huyu akaja akasema kwamba Baba sio kila kitu, baba mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Akikupenda mama na Mwenyezi Mungu na watu wa karibu inatosha kabisa. Oh, hehe. Unaambiwa ukipendwa na Mwenyezi Mungu, ukapendwa na mama na watu wa karibu inatosha kabisa. Can you imagine? Unapendwa na Mwenyezi Mungu anakumwagia baraka za kutosha, unapendwa na mama mzazi, unapendwa na watu wa karibu wa kwako au wa karibu wa mama mzazi au wa ndugu wa mama, vipi utajisikia furaha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi, wewe huwa ni mchokozi sana, watamaniki tu Diamond Platnumz azungumze kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii vita mimi siwezi, nimekaa pale nimeagiza Pepsi Big. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.